Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Praise the Lord.
Tumshangilie Yesu Kristo, tumshangilie Yesu Kristo maana yuko mahali hapa.
Let us rejoice for Jesus, for he is in this place.
Waimbaji wametuburudisha, wametuhubiri.
The singers has preached,
Aseme tuna rafiki yetu kifo,
saying we have our friend death.
hata kama tunaweza kuendelea je na kuwa waje, kuwa wasomi, kuwa watu wa aina gani, kuna siku ambao tutahaga dunia.
Despite how we can grow to be valuable people, one day we'll leave earth.
Hiyo ni kumbukumbu nzuri sana wa kila mmoja katikati yetu kukumbuka.
That's a huge reminder for every one of us.
Na waimbaji wa Praise and Worship wakatuambia kwamba maisha yangu yote nimempatia Bwana.
And the singers also told us to give all our lives to Jesus.
Na watoto wetu wakatuimbia kwamba Yesu Kristo alikuja hapa duniani, akaja kutuzaliwa kwa ajili yetu, akakufa na akapaa mbinguni, tena anakuja kutuchukua.
And the kids saying that Jesus came on earth, died for us, and he's yet to come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona yote haya ni picha ya mahubiri kabisa, ni picha ya kutupatia tumaini kuendelea na huyu Yesu wetu.
All this gives us hope to continue with our God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo bila kuponda muda
Without wasting time,
tutakwenda kusimama
let us stand. Stand on your feet.
kwa miguu yako. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 12 mstari 3
We'll read in the book of Isaiah
na Wafilipi
and Philippians
4:4 hadi 7.
4:4-7.
Sijue kama kwenye media kuna nini, lakini tutasoma katika jina la Yesu.
Let us read in Jesus' name.
Tutasoma kitabu cha Isaya
The book of Isaiah
12 mistari yake ya 3 inasema,
12 verse 3 says,
nanyi mtachota maji kwa furaha kutoka katika visima vya wokovu. Tutaenda kusoma katika Wafilipi 4:4. Inasema kwamba basi furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika kusali juu ya mahitaji yenu kwa kushukuru. Nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu italinda salama mioyo na akili zenu katika Kristo Bwana. Amena.
Amen.
Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Najua katika siku zote hizi tuko tunaelekea kuendea kwenye Christmas.
I know we're nearing Christmas,
Na siku zote hizi Mungu iko natupatia neno la faraja.
and God has been giving us a word of encouragement.
Jumajana Mungu alikwenda kutufariji na kutupatia tumaini kusema kwamba ushindi wetu uko ni lazima katika damu ya Yesu Kristo iliyomwangika pale msalabani.
Last week we were told that victory is a must through the blood of Jesus that was poured on the cross.
Na kwa sababu ya hiyo hakuna sababu yoyote ya kuwa na hofu, kwa sababu Yesu tayari amekwisha kutupa ushindi.
And because of that, there is no reason to be doubtful or fearful, for Jesus has given us victory.
Na jana katika maombi yetu Mungu akatupa neno kusema kwamba kila chochote kilichoibiwa kinakwenda kurudia.
And yesterday we were taught a word that says everything that was stolen, God is restoring.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Na siku ya leo tutakwenda Kujifunza neno ambalo linasema furahini katika Bwana.
And today we'll learn a message that says to rejoice in the Lord.
Unapoangalia mesaje yote hizi ama maujumbe yote hizi,
When you look at all these messages,
ni ujumbe ambao Mungu anataka kutupatia furaha ama ametaka kutupatia tumaini katika mambo yote tunayoyapitia.
it's a message that God wants to give us joy and hope in everything we go through.
Ni ujumbe ambayo inabeba maisha yetu ambao ya kiroho pia na ya kimwili katika mwisho wa mwaka na kwenda mwaka ambao unakuya 2026.
It's a message that gives us hope in this end of the year as well as going to the new year, 2026.
Maana neno la Mungu ni uhakika ya Mungu anasema nasi, na neno hilo ukilishikilia lazima maisha yako yabadilike.
For the word of God is the truth, and if you hold it, your life must change.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika majira hii tunayo ni majira magumu, majira ya baridi
Praise the Lord. And we are in a very difficult season, the cold season,
na majira ambao watu wanapitishwa kwenye vita mbalimbali.
and a season where people face many things.
Hapa tulipo hapa Marekani kuna vitu vingi vinapitia.
Where we are in the U.S., there are many things occurring.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Nilikuwa ninaongea na supervisor mmoja wa GVS.
I was speaking to the JVS supervisor,
Aliniambia kuna watu wengi, familia nyingi zimehangaika, zimelia, zimenyang'anywa vitambulisho,
and he told me there are many families who are weeping because they don't have papers or they lost jobs.
wanapoteza makazi. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Unaona kama ni kipindi kigumu sana ambao watu wanapitia sasa.
You see, it's a very difficult time for people.
Hata katika nchi yetu ya Kongo, vita hapa na pale, watu wanakimbia huko na huko.
Even in Congo, people are fleeing here and there because of war.
Hiyo yote inaonekana kwamba ni dalili za siku za mwisho.
All these are signs of the last days.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pamoja na hayo yote, Bwana ametupatia neno kusema kwamba furahini katika Bwana.
But along with everything, God has given us a word saying, rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
I say again, rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba ni neno nzuri sana
We see that it is a beautiful word
ambayo Bwana ametupatia siku ya leo.
that the Lord has given us today.
Furaha katika Bwana.
Joy in the Lord. It
Tena nasema furahini.
says, rejoice in the Lord. Again, I say rejoice.
Ukiangalia neno hili ni neno ambalo linakuja kama vile shurti, maana linatajwa mara mbili.
When you observe this terminology, it's a word that comes as a command, for it is said twice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika unabii wa Isaya
In the prophecy of Isaiah, Isaiah 12, verse 3, here we find
12:3, hapo tunapata kuvuta furaha katika visima vya wokovu.
the message of drawing joy from the wells of salvation.
Na furaha hiyo ni ambayo sio furaha ya kawaida,
And this is not ordinary joy,
bali furaha inayotoka kwa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi.
but it's a joy that comes from our God who created the heavens and the earth.
Na pia tunaona mtu naye anakwenda kusisitiza furaha hiyo.
We also see the servant Paul emphasizing on this joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika waraka huyu wake wa Filipi
In Philippians
4:4-7, tunaona Paulo anasisitiza kabisa kwamba furahini katika Bwana, tena nasema furahini.
chapter 4, 4 to 7, we see Paul saying, rejoice in the Lord. Again, I say rejoice.
Katika barua zote za Paulo aliandika,
In all the letters of Paul,
barua hii ya Wafilipi ni barua ambayo inatajwa kama ni barua ya furaha.
Philippians is known as the epistle of joy.
Maana barua hii ina machapita 4 tu,
For this letter only carries 4 chapters,
lakini inatajwa furaha mara 16.
but it names joy many times, 16 times.
16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana kwamba Paulo alikwenda kusisitiza zaidi sana kwa watu wa Filipi.
It means that Paul was emphasizing on this to the Philippians.
Na ajabu kwamba wakati Paulo aliandika barua hii
And the wonder is when he wrote this letter, he He was not in a celebration.
hakuwa kwenye sherehe, Hakuwa kwenye sherehe yoyote hiyo, lakini alikuwa katika gereza, alikuwa amefungwa, na huku alikuwa amepoteza tumaini, alikuwa amesubiria hukumu yoyote saa yoyote, hakuwa na uhakika wowote wa maisha yake kuishi.
He was not in any celebration. But he was in prison. He was locked in prison. And there he had lost hope. He was awaiting for judgment at any moment. He didn't have any certainty for his life.
Lakini ajabu ni kwamba Paulo katika gereza hilo aliendelea kuandika barua na kuhimiza Wakristo, kuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote.
But the wonder is, though Paul in the prison, he continued to write letters, encouraging believers to tell them to rejoice, rejoice in the Lord all the days.
Tena nasema furahini, tena nasema furahini.
I say again, rejoice. Again, I say rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapo nakwenda kupata picha.
Here you get an image that the joy of the Lord does not come from circumstances.
Furaha ya Bwana haitokani na mazingira tunayoyapitia magumu.
The circumstance that we face, the joy of the Lord does not come from the issues that we find here on earth, but it is a joy that dwells within the heart.
Furaha ya Bwana haitokani na shida tunazozipata hapa ulimwenguni, bali ni furaha ambayo inakaa ndani ya moyo. Ni uwepo wa Mungu ambao unakaa ndani ya muumini.
It is the presence of God that is within the believer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapata picha kwamba furaha hii haiangalie mazingira yako unayopitia,
You get an image that this joy does not look at your circumstances.
haiangalie vilio, haiangalie mateso, lakini ni furaha ambayo tunaishota ndani ya Yesu Kristo katika visima vya wokovu.
It doesn't look at the funerals or the suffering, but it is a joy that we draw from Jesus Christ, from the well of salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kujifunza vitu vinne.
Therefore, we'll cover four things.
Tutajifunza chanzo ya furaha,
We'll speak about the meaning of joy,
chanzo cha kupoteza,
the source of losing joy,
matokeo ya kupoteza furaha
the consequence of losing joy, and the benefits of joy.
na faida ya furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kuangalia maana ya furaha.
We begin to look at the meaning of joy.
Furaha ni tunda la Roho Mtakatifu
Joy is a fruit of the Holy Spirit
ambalo linatajwa katika kitabu cha Wagalatia 5:22.
that is named in Galatians 5:22.
Furaha ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni uwezo wa Mungu ambao unaokaa ndani ya muumini ili kumpatia furaha ya kuendelea na kusimama kati ya changamoto.
Joy is a work of the Holy Ghost. It is the power of God that dwells within a believer to grant them joy, the joy to continue and to stand. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana ikikaa ndani ya muumini, maana ni tunda la Roho Mtakatifu, inakwenda kutengeneza mazingira.
The joy of the Lord, if it remains inside you, for it is the fruit of the Spirit, it fixes your circumstance,
Hata kwamba mazingira ilikuwa magumu, lakini kwa ajili ya furaha ya Bwana mazingira hayo yanakwenda kuwa mazingira ya furaha.
even if your environment was bad. But because of the joy of the Lord, this environment will be an environment of joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana unaona hata watu wenye msiba,
That's why you see people even at funerals,
watu ambao ni Kristo, utakuta watu wanaimba nyimbo, utakuta watu wanakwenda kuomba Mungu, kwa sababu ndiyo mazingira ambayo Roho Mtakatifu anakwenda kuitayarisha katika mazingira magumu.
Christians, believers, you'll see them singing songs. You'll see them praying to God because that is the environment that the Holy Spirit prepares even in difficult seasons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakwenda kuangalia kwamba furaha hii ya kweli
You see this true joy
hailazimishwi
is not forced.
au haitokani na maisha mazuri ya mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kulazimishwa furaha hiyo,
This joy is not forced,
ama huwezi kupata furaha kwa sababu una maisha mazuri.
and you won't receive joy because of a good life,
Maisha mazuri nikimaanisha kwamba una pesa, unalala fasi nzuri, unaendesha gari nzuri.
meaning that you have money, you sleep in a good place, you drive a good car.
Hiyo furaha hailazimishwi kwa vitu kama hivyo.
Joy does not depend on these things.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Wala furaha hiyo ya Bwana haiwezi kuharibika kwa sababu
The joy of the Lord will not be destroyed
Mwanadamu anapitia katika changamoto, katika hali ngumu,
because of the difficult circumstances we face.
lakini furaha hiyo ni uwepo wa Mungu uliokaa ndani ya muumini.
But this joy, it is because of the presence of God that dwells within the believer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo maana ya furaha.
This is the meaning of joy.
Furaha ya Bwana ikiwa ndani ya muumini, haiangalie mazingira yake mabaya, haiangalie kama iko na shida, lakini ni furaha ambayo iko tofauti.
If the joy of the Lord is in a believer, it does not look at your bad circumstance. It doesn't look at your troubles. But it is a joy that is different.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Lord.
Chanzo cha furaha,
The source of joy.
chanzo cha kupoteza furaha.
The source of losing joy.
Haleluya.
Amen.
Katika safari ya maisha
In the journey of life,
kuna vyanzo vingi vinaosababisha kutoweka,
there are many things that can cause joy to disappear.
lakini leo Mungu ametupa vyanzo viwili.
But God has given us two.
Na chanzo cha kwanza kinachosababisha furaha ya Bwana kutoweka ndani ya muumini
And the first source that removes the joy of the Lord
ni muumini kushindwa kujisamehe au kusamehe watu wengine.
is failure to forgive yourself for others.
Hiyo ndiyo chanzo ya kwanza.
That is one source.
Muumini anaposhindwa kujisamehe
When a believer fails to forgive themselves and forgive others,
na kusamehe watu wengine, huyo muumini anapoteza furaha ya Bwana.
this believer can lose the joy of the Lord.
Maana moyo usiosamea
For the heart that lacks forgiveness cannot hold joy.
hauwezi ukabeba furaha hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Moyo usiosamehe
A heart that does not forgive
hauwezi ukabeba furaha hiyo,
cannot carry joy
ama hauwezi ukatunza furaha hiyo,
or cannot hold joy.
maana huyo moyo unajaa uchungu,
For this heart is full of bitterness.
na ukijaa uchungu
And if you're full of bitterness,
ndipo furaha ya Bwana imetoweka.
that's when the joy of the Lord goes away.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Wakati muumini anakwenda kubeba uchungu bila kusamehe,
When a believer carries bitterness and doesn't forgive,
ule moyo unakuya na mzigo
the heart carries a burden
na huwezi kubeba furaha ya Mungu,
and will not carry the joy of the Lord.
na furaha inaenda kutoweka kwa sababu moyo huyo umejaa uchungu na hasira.
And joy will be removed. For the heart is full of anger and bitterness.
Bwana Yesu aturumie.
May the Lord have mercy.
Bwana Yesu asaidie sana.
May the Lord help us.
Chanzo cha pili ya muumini kupoteza furaha.
And another source of lacking joy.
Haleluya.
Amen.
Na kabla hatujaenda katika chanzo hii ya pili,
And before we go to this point,
tunakuona muumini kama asiposamea na hawezi kujisamea.
we see that when a believer fails to forgive, they will not forgive themselves as well.
Ndio kwa maana unaona waumini wengi
That is why you see many believers,
wamekwisha samehewa, lakini hawajue kama wanasamehewa.
they've already been forgiven, but they don't know that they're forgiven.
Unaona muumini anaishi katika dhambi,
You see a believer live in sin, not knowing that they're forgiven.
hajue kama amesamehewa. Unaona muumini amejichanganya na vitu vya dunia,
You find a believer confusing themselves with worldly things,
hajue kama amekwisha kusamehewa.
not knowing that they're already forgiven.
Maana ukijua kwamba umesamehewa, hauwezi kukatenda dhambi tena, maana wewe tayari ni new creation.
For if you know that you're forgiven, you won't sin anymore. For already you are a new creation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari wewe ni kiumbe kipya.
Already you are a new creation.
Utaangalia hasa kwa vijana.
Example, the youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona vijana wengi kwa sababu ya kuto kusamini msalaba wa Yesu,
You'll see young people, because of not valuing the cross of Jesus and not recognize that they are forgiven.
kuto kutambua kama wamesamehewa. Utaona vijana wengi wamefia barabarani na upombe.
You see many young people dying on the street.
Utaona vijana wengi wamefia barabarani na kuvuta bange.
They die on the street because of drinking and smoking.
Utaona vijana wengi wameangamia, wanavuta bangi na huku wanatembeza magari, wanashindwa kujisamea.
Many perish because they fail to forgive themselves.
Kwa sababu wanapoteza furaha ya Bwana.
Because they've lost the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Lakini nakuja kutangaza furaha ya Bwana.
But I come to proclaim the joy of the Lord.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Na hii ndio inakumba watu duniani leo.
And this is what troubles people on earth,
Hasa katika nchi hii ya Marekani.
especially in this nation, America.
Kuto kujisamea kunaua watu wengi.
Not forgiving yourself causes many to kill themselves.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ombi langu Mungu awekeze furaha tena.
My prayer
Harudishe tena furaha ndani yetu.
is for God to restore joy, to restore joy among believers, to restore joy among us.
Harudishe tena furaha ndani ya waumini. Harudishe tena furaha katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu ya kukosa furaha ya Bwana, uko utakuta waumini wengi wanakuwa na masababu.
And because of the lack of joy, you find believers with excuses.
Ni kwa sababu furaha ya Bwana imetoweka.
It's because the joy of the Lord has been removed.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunakwenda kuona yake ya pili.
And secondly, we see
Chanzo kinapopoteza furaha
the source of joy, of losing joy, is selfishness.
ni ubinafsi. Ubinafsi.
Selfishness.
Muumini akiwa na ubinafsi,
When a believer is selfish,
uko anapoteza furaha ya Bwana.
they begin to lose the joy of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ubinafsi ni kuwa na kuto wengine,
Selfishness is not valuing others.
ni kuto kuthamini watu wengine,
Is not valuing others.
ni kuto kuheshimu huduma za watu wengine,
Not respecting what others are doing.
ni kuto kuona kama kazi za wengine ni bora,
And seeing the works of others as vain.
ni kujipendelelea peke yako.
But only loving yourself.
Hiyo ndiyo inaitwa ubinafsi.
This is what we call selfishness.
Na moyo huyo wa ubinafsi
And a heart that is selfish
ni kisu ambacho kinatosha furaha ya Bwana ndani ya mtu.
is a knife that removes the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia yasema kwamba ujikatale.
The Bible says to deny oneself.
Biblia yasema ujikatale.
The Bible says to deny yourself.
Haijasema ujikatale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba
The Bible says
umpende jirani yako kama vile unavyojipenda.
to love your neighbor as yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubinafsi uko tofauti.
Selfishness is different.
Ubinafsi ni kujipendelea peke yako.
It is only loving yourself.
Ubinafsi ni kiburi cha uzima.
It is everlasting pride.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Ubinafsi ni kiburi cha mtu kujiona kama yeye ni bora kupita watu wengine.
It is pride. For one to see themselves as more valuable than others.
Utakuta hata kwenye vilio watu wanakutana kwenye vilio ama kwenye harusi, utaona mbinafsi chakula inapoandaliwa pale hawezi kula hiyo chakula, anakimbia anasema kwamba mimi wataniua.
You'll see even at funerals, people meet at funerals or weddings, and you'll see a selfish person. When the food is prepared, they won't touch the food, but they'll flee saying they'll kill me.
Sasa wewe wakiacha chakula yako wakati unapata harusi, wanakuacha hiyo chakula yako, nani ataikula?
So if you have a wedding and no one eats your food, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ni mfano tu wa binafsi.
That is just an example of selfishness.
Mbinafsi anaweza kukupita pale na hawezi kukusalimia.
A selfish person can pass by you and not greet you.
Anajiona kama yeye ndio anajaza dunia yote.
And they'll think that they're the one that is greater in the world.
Hiyo ni tunda la shetani ambalo linapandwa ndani ya waumini siku ya leo.
That is the spirit of the enemy planted in believers today.
Na hilo linaua furaha ya Bwana ndani ya maisha ya waumini.
And that kills the joy of the Lord.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God have mercy.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord show mercy.
Kumbuka mpendwa, tuko tunaenda mbinguni.
Beloved, remember we are headed to heaven.
Kumbuka mpendwa, mwimbaji aliimba kwamba kufa tutakufa tu.
Beloved, remember the singer saying death is inevitable.
Ina maana hakuna wa ajabu hapa duniani.
Meaning that there's no wonderful person here on earth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kama ni katika huduma, huwezi kuhusisha wenzako kwa sababu uko mbinafsi.
If it is in ministry, you will not engage others because of selfishness.
Mtu akiwa mbinafsi hawezi kuhusisha hata mwingine katika huduma anaifanya.
If one is selfish, they won't even engage others in the ministry they do.
Na hiyo ni tunda la ibilisi, linaua ile, linaua ile, linaua, linaua furaha.
That is the spirit of the enemy That kills joy.
Bwana Yesu atuhurumie kanisa.
May God show mercy.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God show mercy.
Bwana Yesu atuhurumie.
May God show mercy.
Ni hole na bahati mbaya ikiwa Wakristo wataendelea kuwa na hali za binafsi na huko wanapoteza furaha ya Bwana, na huko wanapoteza furaha ya Bwana.
It is such a bad thing if believers will continue to be selfish and you're losing the joy of the Lord and losing the joy of God.
Hiyo ni hali ya mgawanyiko, lakini Yesu Kristo hakugawanyika.
This is an act of division. But God, Jesus was not divided.
Yesu Kristo hakugawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus was not divided. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubinafsi,
Selfishness.
haupendi mafanikio ya mtu mwingine.
You don't like the prosperity of others.
Mwingine akinunua nyumba unanuna,
If another buys a house, you feel bad.
mwingine akinunua gari unanuna, mwingine akifanya hiki unanuna.
If another purchases a car, you feel bad. If another does something, you feel bad.
Huo ni ubinafsi.
That is selfishness.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na hilo linaondoa furaha ya Bwana ndani ya maisha ya mtu.
And this removes the joy of the Lord in the believer.
Kumbuka kwamba wakati usipofurahia furaha ya mtu mwingine,
Remember that when you fail to rejoice over the joy of another, if you are selfish, you will not receive joy.
ukiwa mbinafsi, na wewe hauwezi ukapata furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
For what one plants is what they will sow. They will sow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinafsi anaweza kusema leo mimi sitaenda kwa kanisa, tutaona kama wataingia.
A selfish person can say, today I won't go to church. Let's see if they'll go.
Leo mimi sitaimba kwaya kwa sababu tutaona kama mimi wataimba.
Today I won't sing. Let's see if they'll sing.
Hiyo ndio hali ya mbinafsi.
That is the behavior of a selfish person.
Na kwa taarifa yako unaposema kwamba tutaona kama wataimba, tutaona kama wataingia, kwa taarifa yako Mungu wa mbinguni ni Mungu anaangalia quality, angalia quantity.
And when you say, we'll see if this will happen, God, the God of heaven, is a God who looks at the quality, not just the quantity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu mshika maagano.
The God we serve is a God who is a covenant keeper.
Yeye anasema mkiwa tu wawili mnitukuze na mimi nitakwenda kuwa pamoja nanyi.
And he says, if only two gather in my name, I will be in their midst.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anasema hata ukikataa kunisifu nitaamusha milima ipate kunisifu.
And God says, even if you fail to worship, I will raise the mountains to worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo tunda ya ubinafsi ndio inaua watu katika kanisa la kuomba, mpendwa.
The fruit of selfishness is what kills people in the church, beloved.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Inaondoa furaha ya Bwana.
It removes the joy of God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy.
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Rejoice in the Lord. All the days I say rejoice.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaenda kuangalia matokeo ya kupoteza furaha.
We'll look at the fruits of losing joy, the results.
Matokeo ya muumini kupoteza furaha.
The consequence of losing joy.
Matokeo ni matano ambayo Mungu ametupa siku ya leo.
We have 5 consequences that the Lord has given us.
Matokeo ya kwanza ni muumini kupoteza upendo wa kwanza wa kimungu.
The first one, a believer loses the first love for God.
Ina maana moto wa rohoni
It means that the spiritual fire
unashuka, unaanza kushuka, kudidimia
starts to fade,
na kubaki Mkristo wa kawaida.
and they're left just a normal believer.
Hiyo ndio matokeo ya kwanza ya muumini akipoteza furaha.
This is the first result. When a believer loses joy,
Upendo ule wa kimungu wakati alipompokea Kristo, akasikia furaha ya Mungu, akampenda Mungu.
the spiritual fire is when they receive God and they felt the joy of the Lord and loved God.
Lakini anapopoteza furaha ya Bwana, ile upendo wa Mungu kwenda kutoweka, na muumini ile moto ya ndani inakwenda kushuka, na muumini anabaki muumini wa kawaida.
When they lose the joy of the Lord, the love of God starts to fade, and the fire of God starts to dim, and the believer is left just a regular believer.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini ombi langu, Mungu awashe tena ile moto ndani yako kwa kujaa furaha ndani yako,
My prayer is for God to continue to shine that fire in the name of Jesus of Nazareth.
kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo ya kupoteza furaha ya pili
The consequence of losing joy
ni muumini kujaa na hasira zisizokuwa na sababu.
is a believer being full of anger,
Hasira zisizokuwa na sababu.
unjustified anger.
Muumini kuchukizwa hata bila sababu yoyote.
A believer is offended.
Unaona muumini anachukizwa tu bila sababu yoyote tu, anakawa na hasira.
They're just offended without a reason. Without a clear reason, they're just offended.
Hasira inawaka.
Na maandiko yanasema kwamba hasira inakaa katika vifua ya wapumbavu.
And scripture says that anger dwells among the foolish.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
God help us.
Hiyo ni matokeo ya pili ya kupoteza furaha ya Bwana.
This is the consequence of losing the joy of the Lord.
Matokeo ya tatu,
And secondly,
kulalamika kuliko kushukuru.
complaining instead of showing thanks.
Kulalamika kuliko shukurani.
Complaint instead of gratitude.
Utaona muumini anaanza kulalamika kila wakati.
You see, believers begin to complain.
Anakuwa mtu wa kuhesabu mabaya.
They become people of counting the bad,
Anakuwa mtu asiyeona mema ya Mungu.
of not seeing the goodness of God.
Anasahau baraka za Mungu.
They forget the blessings of God.
Hata anasahau hata mema ya jirani yake.
Even forget the goodness of their neighbor.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord show mercy.
Anakuwa mlalamikaji.
And they just become a complainer.
Hey, mie bakunifanya hivi. Hey, mie njoo hivi.
They didn't do this for me.
Hey, mie njoo hivi.
This and this with me.
Hey, mie njoo hivi.
This and this.
Hata katika nyumba ukioa mwanamke wa kulalamika unapata hasira.
Even in the house. If you marry a complaining wife, you'll receive such a bad thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba ikakuwa na mtu mlalamikaji hata katika familia, na kuambia hiyo nyumba ikuwake na furaha.
A house that is full of complaints in the family. I tell you, beloved, the house lacks joy.
Akiwa ni mama ana tabia ya kulalamika, hawezi kaone, aweza kaone mema ya mume wake.
If the mother loves to complain, they won't see the goodness of their husband.
Akiwa baba na tabia ya kulalamika, hawezi akaona mema ya mke wake, na hiyo nyumba haikuwake na furaha.
If the father likes to complain, they won't see the goodness of their wife. And that house will not have joy.
Akiwa mtoto na tabia ya kulalamika, hawezi akaone mema ya wazazi wake.
If a child likes to complain, they won't see the goodness of their parents.
Akiwa wazazi wana tabia ya kulalamika, hawawezi wakaone mema ya watoto wao.
If parents have the nature of complaining, they won't see the goodness of their children.
Na hiyo ni chanzo ya kuua furaha kwenye familia na kupasua familia vipande vipande.
And this is the source of killing joy in the family and dividing it.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Chanzo cha kupoteza furaha, matokeo ya kupoteza furaha.
The source of losing joy.
Tunaona kama ni hatari sana.
You see, it's such a danger.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ya nne ni kuona ubaya tu kuliko mema.
Fourthly, is only seeing evil more than good.
Ni kuona ubaya tu kuliko mema.
Is only seeing evil than good.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuhesabu mambo madogo madogo kuwa ni mambo makubwa kuliko kuendelea kwa pamoja ama kwa amani.
Turning small issues into big things instead of pursuing unity and peace.
Kuhesabu mabaya tu.
Only counting the bad.
Hiyo ndio matokeo ya muumini akipoteza furaha ya Bwana.
This is the consequence of those who lose the joy of God.
Hata ndani ya kanisa iko hivyo.
Even in the church it is so.
Watu wanakuwa wanahesabu tu vitu vidogo vidogo vinakuwa milima.
People only count the small things into mountains.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbuka kwamba hatuna wa malaika sote tuko mahali hapa.
Remember, we are not all angels.
Kumbuka kwamba tuko wanadamu sote mahali hapa.
Remember, we're all human beings in this place.
Na asili ya mwanadamu ni kukosea.
And the nature of man is to sin.
Asili ya mwanadamu ni kujikwaa.
The nature of man is offense.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuchukuliane mizigo.
Let's carry each other's burdens.
Tuchukuliane mizigo kanisa la Bwana, ili tuendeleshe kazi ya Mungu kwenda mbele.
Let's carry each other's burdens, Church of God, that we can continue the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwimbaji aliimba hivi:
The singer sang this.
uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi, na uhesabu mibaraka yote, na utashangaa kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo ya kupoteza furaha ya Bwana,
The consequence of losing the joy of the Lord
kuhesabu mabaya tu.
is only counting the bad.
Ina maana hautaonaka mema, hata ni mabaya tu.
Na unahesabu ile baraka zote, unahesabu mema yote, mabaya, mabaya, alinikosea, alinifanya, alifanya hivi, hakufanya hiki.
You count all the goodness as bad. They did this, they hurt me, they didn't do this.
Yaani hiyo inapoteza furaha ya Mungu.
All that causes you to lose the joy of God.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Ombi langu Mungu aachilie hiyo furaha
My prayer is for God to release joy in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo. Ya tano ndio ya mwisho katika pointi hii, kupoteza masamaha na amani.
The fifth, which is the last, is losing forgiveness and peace.
Ni moyo wa muumini kuwa mzito,
Is the heart of a believer becoming heavy.
kuwa mzito.
Becoming heavy.
Hauwezi kuendelea,
You won't be able to continue.
hauwezi kukumbuka msalaba wa Yesu.
You won't be able to remember the cross of Jesus.
Ina maana unapoteza msamaha
It means you've lost forgiveness and lost peace.
na kupoteza amani. Maana mtu akipoteza msamaha
For if one loses peace, forgiveness, they lose the peace of the Lord.
anapoteza amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini sikiliza Mkristo, furaha ya Mkristo
But listen, believer, the joy of a believer
haitegemei hali tunazozipitia.
does not depend on the situations we go through.
Furaha sio matokeo ya mambo kwenda mizuri,
Joy is not a result of things going well,
ila furaha ni matokeo ya Mungu kukaa ndani ya muumini.
but joy is a result of God living within us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Bwana ni matokeo
The joy of the Lord is the result
ya muumini
of a believer
kujihusisha na Mungu.
fellowshipping with God.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuangalia faida nne za furaha, ndio tutamalizia nazo.
We see the four benefits of joy and we'll conclude with Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuangalia, kumbuka leo ni mafundisho hii.
Remember, this is a teaching.
Haleluya. Tunakwenda kuangalia
We see
hapa Mungu ametupa faida nne
that the Lord gave us four benefits of joy.
za furaha. Faida ya kwanza,
The first one,
furaha
joy
inarudisha nguvu mpya
restores new strength
ndani ya muumini.
in a believer.
Nehemia 8:10 nasema,
Nehemiah 8:10 says,
furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
the joy of the Lord is our strength.
Hapo ni wakati watoto wa Israeli
This was the time the Israelites,
walipokutana kujenga ukuta.
when they met to build the temple, the wall,
Haleluya. Nehemia pamoja na Ezra wakasoma kitabu cha Torati.
Nehemiah, along with Ezra, they read the Torah.
Na waliposoma neno la Mungu,
And when they read the word of God,
ndipo watu wa Mungu wakajawa na furaha.
that's when the people of God were full of joy.
Na furaha hiyo ndio ilikuwa ni nguvu zetu kuendelea.
And this joy is what is our strength.
Kwa hiyo furaha ya Bwana ni nguvu za muumini kuendelea.
Therefore, the joy of the Lord is the strength for a believer to continue.
Ndio kwa maana Paulo anasisitiza kusema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
That's why Paul emphasizes saying, rejoice in the Lord all the days of your life. I say rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoangalia kitabu cha Ezekieli 37, utakwenda kuangalia ile mifupa mikavu ambayo Mungu ameitaja pale.
When you look at Ezekiel 37, you see that the dry bones that God speaks about,
Walikuwa ni watu ambao wanapoteza tumaini, hawana na furaha, hawana na matumaini.
those were people that had lost hope, that didn't have hope.
Lakini kisha Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri juu ya mifupa mikavu ipate kuona tena.
But after God told Ezekiel, he said, prophesy over these dry bones, that they may live again.
Ile mifupa iliishi tena ilipata furaha ya Bwana.
And those dry bones lived again. They received the joy of the Lord.
Na mimi ninaamini kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu kuomba.
And I believe that the joy of the Lord our strength kuomba.
Mungu ameachilia furaha ya Bwana katika siku ya leo ili upate kuishi tena, upate kuwa na furaha tena, bila kuangalia mazingira yako, bila kuangalia circumstances unapitia, lakini furaha ya Bwana ikapate kuwa nguvu zako.
God has released his joy today that you may live again, that you may have joy again, without looking at the circumstance, without looking at the situation, but the joy of the Lord, may it be your strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furaha ya Bwana imetupatia nguvu kuendelea.
Praise the Lord. Amen. The joy of the Lord gives us the strength to continue.
Tunapata kuendelea kwa sababu ya furaha ya Bwana ambayo iko ndani yetu.
We continue because of the joy of the Lord that is inside of us.
Ya pili nasema kwamba furaha
And secondly, it says that joy prepares us for the rapture of the church.
hututayarisha kwa unyakuo wa kanisa. Furaha ya Bwana inakwenda kututayarisha katika unyakuo wa Yesu Kristo, kuja kunyakua kanisa lake.
The joy of the Lord prepares us for the rapture of the church, for Jesus to come and get his church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba katika Wafilipi 4:5 ni mahali tulisoma, inasema kwamba haseme furahini katika Bwana.
The Bible says in Philippians 4:5, this is where we read. It says, rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Haseme haja zenu zote julikane.
And make your
Haseme mfurahi kwa sababu Yesu Kristo yu karibu.
and rejoice that Jesus is near.
Yesu Kristo yu karibu.
That Jesus is near.
Yesu Kristo yu waja.
That Jesus is near.
Ndio kwa maana tunaona vita kila mahali.
That is why we see war everywhere.
Vita kila mahali.
War everywhere.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 24, utayaona yote Mungu amekwisha kuiandaa.
If you read in Matthew 24, you'll find God has prepared everything.
Aseme mnapoona vita huko na huko, amani imetoweka ulimwenguni, ujue kwamba mwana wa Adamu karibu kuja.
That when you see war here and there, that you see peace has been removed, know that the Son of Adam is near.
Lakini heri wale watakaovumilia katika mwisho, ni wale wanaobeba furaha ya Bwana ndani yao.
But blessed are those who endure till the end. It's those who carried the joy of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wanaobeba furaha ya Bwana ndani yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana imetuandaa na kututayarisha katika unyakuo wa Yesu Kristo.
The joy of the Lord prepares us and prepares us for the rapture.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha hii faida ina maana inatutengeneza, inatengeneza tabia zetu, zinakuwa tabia za upole, utulivu, utulivu na katika kusubiri Kristo kwa moyo safi.
It means that it prepares us. It prepares us to have a gentle character and waiting for Jesus with a pure heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Bwana, furahini katika Bwana.
The joy of the Lord. Rejoice in the Lord.
Hiyo ni faida yake ya pili.
This is the second benefit.
Inakuandaa, inakupa tabia ya upole.
It prepares you. It brings you a spirit of calmness.
Mahali pote unaishi unakuwa mpole.
Wherever you go, you become a calm person.
Kama katika nchi hii tunaishi, lazima tuwe wapole wapendwa.
Even in this nation we live in, we must have calmness.
Maana bila kuwa wapole katika nchi hii huwezi ukarithi nchi.
For without calmness in this nation, you won't be able to inherit the land.
Kwa sababu Biblia inasema heri wapole watarithi nchi.
For the Bible says, blessed are the meek, for they will inherit the land.
Imetuandaa kuwa wanyenyekevu, imetuandaa kuwa watulivu na mioyo safi kwa kumngoja Yesu Kristo kuja kutunyakua.
It prepares us to be meek. It prepares us to be humble with pure heart. As we await on Jesus to come and take us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu jipigie makofi.
May you clap for yourself.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu.
Clap for yourself in Jesus' name.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida yake ya tatu tunaipata katika Wafilipi 4:6.
Thirdly, we find this in Philippians 4:6.
Faida yake ya tatu, furaha inatufanya kuishi bila mashaka hapa duniani.
Joy helps us live without anxiety.
Maana Paulo anasema
For Paul says,
kwa kusali na kuomba pia na kushukuru.
through prayer, supplication, and thanksgiving,
Haleluya. Mnapata kuzishinda hofu za dunia.
we overcome the fears of the world.
Kama Paulo anasema kwa kusali,
As Paul says, with prayers,
sala na maombi ni vitu viwili vya kuachana.
prayers and supplication.
Haleluya.
Amen.
Sala ni ushirika wako na Mungu,
It is your fellowship with God,
na maombi ni kuombea mahitaji yako ama kuomba mahitaji juu ya wengine.
and also presenting your requests for yourself as well as others.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sala ni kuwa na ushirika na Mungu.
It is having fellowship with God.
Katika sala kuna shukurani.
There in prayers is thanksgiving.
Katika sala kuna maombi.
There is prayer.
Katika sala kuna kutoa sadaka, kuabudu.
There is offering and worship.
Sala ni ushirika wako na Mungu.
It is your fellowship with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maombi.
And prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maombi ni kuombea mahitaji yako.
You pray for your requests or pray for the requests of others.
Haiza kuombea na mahitaji ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndipo Paulo alipokwenda kusisitiza katika kanisa la Wafilipi,
That's when Paul emphasized to the Philippians.
aseme wapendwa,
He said, beloved,
katika sala dumuni kwenye sala na maombi pia na kushukuru.
to continue in prayer and supplication and thanksgiving.
Haleluya.
Amen.
Ina maana dumuni katika ushirika wenu na Kristo.
It means to continue in our fellowship with Christ.
Msiache kumtumikia Mungu.
Don't stop serving God.
Msiache kumwabudu Mungu.
Don't stop worshiping God.
Paulo akaendelea kusisitiza kanisa hilo la Wafilipi.
Paul emphasized to the church of Philippians.
Na ukiangalia katika mistari yake ya kwanza hapa katika 4,
And if you look in the first couple of verses, you'll find that there were two women
utakuta kulikuwa wanamama wawili walikuwa wanagombana katika kazi ya Mungu.
who were battling in the work of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini Paulo akasisitiza kwamba muungane, kuwa na muungano moja.
But Paul told them, and he said to work in oneness.
Alikuwa ni Sintike na nani? Na Euodike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na mabishano katika kazi ya Mungu.
They had certain quarrelsomes in the work of God.
Walikuwa wanataka kufanya kazi ya Mungu kwa ubinafsi.
They wanted to work selfishness.
Lakini Paulo akaendelea kusisitiza kuambia kwamba
But Paul emphasized to them, telling them, with prayer and petition, meaning continue in prayers, continue in carrying each other's burdens, continue in engaging God, continue in showing gratitude, continue in worshiping Him always, continue in loving the love of neighbors.
kwa sala na maombi. Ina maana mudumu kwa sala, mdumu kwa kubebeana mizigo, mdumu kwa kumhusisha Mungu, mdumu kumshukuru Mungu, mdumu kwa kumwabudu kila wakati, mdumu kwa kupendana katika upendo wa kindugu. Hii kwa sababu nyinyi ni wamoja katika Bwana.
It is because you are one in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwa sala na maombi
And it's saying prayer and petition and praying for one another.
na kuombeana nyinyi kwa nyinyi. Haleluya.
Amen.
Pamoja na kushukuru.
Along with thanksgiving.
Na haja zenu zote zitakwenda kujulikana na Bwana.
Make your requests known to God.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Tunapenda Bwana wakati anakuja hatunyakue tukiwa na furaha yake.
We want God when He comes to take us with His joy.
Maana furaha yetu haitaanzia mbinguni.
For our joy will not begin in heaven, but it must begin in the Lord.
Lazima furaha yetu ianzie katika Bwana. Ianzie hapa hapa duniani.
It must begin here on earth.
Tukiwa na furaha hapa hapa duniani, na mbinguni tutafurahi zaidi.
We have joy here on earth. We'll also rejoice in heaven.
Maana huko itakuwa ni kuimba na kusifu, itakuwa ni furaha mchana na usiku, 24 hours.
For there it will be singing and praising. It will be a joy day and night.
Furaha hiyo haitaisha kamwe.
24/7 that joy will not end.
Lazima tuanzie furaha hapa wapendwa.
We must begin the joy here, beloved.
Furahini katika Bwana.
This is the joy of the Lord.
Nasema kama Paulo mtume, nasimama kwa mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu amenipaka.
I say as Paul, and I stand with the anointing of the Holy Spirit, the church of Kuomba.
Kanisa na kuomba, furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini, tena nasema furahini, tena nasema furahini, tena nasema furahini, tena nasema furahini.
Again I say rejoice. Again I say rejoice. Again I say rejoice. Again I say rejoice.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hebu angalia mwenzako, angalia jirani yako, cheka pamoja naye, cheka tu.
Look at your neighbor. Look at your neighbor and smile with them and rejoice.
Nataka ucheke tu, cheka tu.
I just want you to smile.
Angalia jirani yako, ucheke tu, cheka tu na jirani yako.
Just look at your neighbor and smile.
Wakati unapocheka na roho ya Mungu ya furaha inajaa ndani yako.
When you smile, the spirit of joy enters you.
Usione kama ziaka, ndivyo Roho Mtakatifu anasema niseme na wewe.
That is how the Holy Spirit is guiding us.
Angalia jirani yako ucheke.
Look at your neighbor and just smile.
Na yule ambaye atafanya kiburi aache na kiburi chake hivyo hivyo, lakini angalia mwenzako na ucheke.
Just look at your neighbor and smile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Cheka tena, cheka. Cheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ameachilia roho ya furaha mahali hapa.
For God has released the spirit of joy in this place.
Bwana ameachilia roho ya furaha mahali hapa.
He's released the spirit of joy.
Bwana ameachilia roho ya furaha mahali hapa.
He's released the spirit of joy.
Furahini katika Bwana siku zote.
Rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Tena nasema furahini. Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Clap in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unakuja
Praise the Lord.
Even if you come
na mizigo ya kazi ambayo ulifanya wiki mzima, unapofika nyumbani mwa Bwana, tunakuja kufurahi mpendwa.
with the burdens of working the whole week, when you enter the house of the Lord, we come to rejoice.
Hatukuja kununa nyumbani mwa Bwana.
We don't come to be sad.
Mambo ya kununa ni ya nyumbani. Kama kazi ilikuchosha nyumbani, unapofika nyumbani mwa Bwana unakuja kuleta furaha, unakuja kupokea furaha.
Those things we leave at home. If your job tired you, when you enter the house, you come and bring joy. You come to receive joy.
Cheka na aliye karibu yako, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
Laugh with the one beside you. For the joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanateswa na makazi, watu wanateswa na vitu vya kuachana.
People are suffering because of their job. Many things.
Tunapoingia nyumbani mwa Bwana, tunakuja kushota maji katika visima vya wokovu.
When we enter the house of the Lord, we come to draw water from the wells of salvation.
Tunakuja kubeba furaha ya Bwana, maana furaha ya Bwana iko hapa madhabahuni.
We come to carry the joy of the Lord. For the joy of the Lord is in this place, beloved.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa ninachukua kuru ya nani ya prophet.
As I was taking the class on prophecy, the prophetic.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa kwamba wanatufundisha zamani hakukukua Biblia.
They taught us that back then they didn't have a Bible.
Amen.
Amen.
Lakini watu walikuwa wanamjua Mungu kupitia sadaka, sacrifice,
But people knew God through sacrifices, offerings, through stories,
kupitia historia, kuona matendo makubwa ya Mungu amefanya.
seeing the wonders of God.
Watu wanakwenda kumjua Mungu.
And people will know God.
Wanapokuja hekaluni, wanaenda hekaluni kwa Bwana, wanaenda mlimani,
When they went to the temple of God, to the mountains,
wanaona ni Mungu ametenda.
they will see that God did.
Wamejawa na furaha, wamemtolea Mungu kwa furaha, wamemtolea Mungu mali zao, wamemtolea Mungu vitu vyao, wametoa muda wao kwa sababu furaha ya Bwana.
And they were full of joy. They offered to God with joy. They offered to God their wealth. They offered to God their wealth. They offered their time for the joy of the Lord.
Lakini sisi tuna neema kwa sababu neno hili ni pumzi ya Roho Mtakatifu.
But we carry joy because this message is the breath of the Holy Ghost.
Haleluya.
Amen.
Furaha ya Bwana
The joy of the Lord
ndiyo nguvu zetu.
is our strength.
Furahini katika Bwana mpendwa.
Rejoice in the Lord, beloved.
Maisha ndiyo haya haya, hakutakuwa ingine ya kupita haya.
This is life. There's no one greater than this.
Usipofurahi leo utafurahiaka wapi?
If you don't rejoice now, when will you rejoice?
Usipofurahia mkanisa utafurahiaka wapi?
If you don't rejoice in the church, where will you rejoice?
Mwaka kwenda mwaka rudi unanuna.
The year comes and end, you're full of anger.
Makosa ya jana unaibeba.
Yesterday's pain, you carry it.
Utaibeba hiyo makosa yako mpaka wakati gani?
When will it end?
Jipatie furaha peke yako ndani ya Bwana.
Give yourself joy in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko mwezi wa 12.
We are in the month of December.
Tangu uliingia mwezi wa January 2025, wewe hauyakuwaka na furaha mkanisa.
Since you entered January 2025, you've yet to rejoice in the church.
Wewe hauyakuwaka na furaha siku moja.
You've yet to rejoice even a day.
Sasa utakuwaka na furaha wakati gani?
So when will you rejoice?
Neno la Mungu linakuja, upokee furaha ya Bwana leo.
The word of God comes, receive
Pokea furaha ya Bwana leo.
the joy of the Lord today.
Njoo ikuwe nguvu zako leo.
May that be your strength.
Pokea furaha ya Bwana leo.
Receive the joy of the Lord today.
Iwe dawa ya kuganga ndoa yako, iwe dawa ya kuganga familia yako, iwe dawa ya kuganga kazi yako.
May that be the medicine that keeps your marriage. May that be the medicine that keeps your family. Be the medicine that keeps your job.
Pokea furaha ya Bwana leo katika jina la Yesu Kristo.
Receive the joy of the Lord today in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Furahini katika Bwana.
Rejoice in the Lord.
Tena nasema furahini.
Again, I say rejoice.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ya mwisho ni amani.
Lastly, it's peace.
Furaha hiyo inaleta amani.
The joy of the Lord brings peace.
Ukishafurahi unacheka, kitakachoumbika ndani yako ni amani, ndio itaumbika ndani yako.
After rejoicing and laughing, what then transpires is peace. That is what is created inside of you.
Ni amani ndio itaumbika ndani yako.
It is peace.
Ni moyo wa amani ndio utaumbika ndani yako.
It is a heart of peace.
Ndio ile furaha ambayo Paulo alisisitiza na Isaya akatabiri, akawaambia, jamani, ingieni malangoni kwa Bwana mkiteka furaha.
That's the joy that Paul emphasized. And Isaiah prophesied, saying, enter the gates of God with joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, furaha ya Bwana imetupa pia na amani.
Beloved, the joy of the Lord gives us peace.
Imetupa na amani.
Gives us peace.
Ndio kwa maana Paulo amesema kwamba aseme na amani ya Kristo ipitayo akili zote za mwanadamu itawale mioyo yenu.
That's why Paul says, may the peace of the Lord that transcends all understanding, the understanding of men, may it consume your heart.
Itawale mioyo yenu.
May it consume your heart.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Aseme na furaha
And it says, may the joy, the joy of the Lord
na amani ya Kristo inayopita akili ya mwanadamu, inayopita fahamu ya mwanadamu, itawale mioyo yenu, itawale moyo wako katika siku ya leo.
that transcends all understanding, that transcends the understanding of men, consume your heart. Consume your heart today.
Furaha ya Bwana ilete amani ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
The joy of the Lord may it bring peace inside of you. In the name of Jesus.
Usisahau kwamba, usisahau kwamba tumejifunza maana ya furaha, chanzo cha kupoteza furaha, matokeo ya kupoteza furaha na faida nne za furaha.
Do not forget. Do not forget that we've learned the meaning of joy, the source of losing joy, the result of losing joy, and the four benefits of joy.
Kwa hiyo furahini katika Bwana siku zote.
Therefore, rejoice in the Lord all the days.
Tena nasema furahini katika jina la Yesu Kristo.
Again, I say rejoice in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuamini pasipo kuona kunafaa. Siku moja
Siku moja atatuchukua,
tutakaa,
tutakaa milele mbinguni.
Bwana usifiwe,
Usifiwe
usifiwe
Yesu Kristo,
Bwana Yesu,
Mwokozi mzuri kabisa.
oh, usifiwe,
Usifiwe
usifiwe Yesu
Yesu Kristo,
Bwana,
Bwana nitakuona mbinguni.
oh, kwa furaha
Kwa furaha tunakusanyika
kusikia
kusikia maneno ya Mungu ya mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia daima.
ya mbinguni Bwana usifiwe,
Usifiwe
usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana Yesu, usifiwe,
Usifiwe
usifiwe
Yesu Kristo,
Bwana,
Bwana nitakuona mbinguni.
usifiwe
Usifiwe Yesu
Bwana Yesu,
Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
usifiwe,
Usifiwe
usifiwe
Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.